Nilikuwa na changamoto ya kuzaa watoto wanakufa. 2020 nilizaa mtoto, beba miezi 9, nikajifungua. Baada ya masaa 3 mtoto akafariki. Sikukaa sana. Nikaja 2002 nikabeba mimba nyingine ya watoto wawili mapacha. Kabeba ikafika miezi 6 na wiki 2. Wale watoto wakatoka wakiwa wazima kabisa. Nilijifungua kabisa hospitali wakiwa wazima wale watoto. Walikuwa hawajafa. Kwa hiyo baada ya muda wakawa wamefariki kutokana na bado walikuwa hawajawa na uwezo wa kuhimili mapafu yao wenyewe, yalikuwa bado yana maji, bado hawajawa na ile mapigo yao ya moyo yalikuwa bado yananitegemea mimi. 2022 nikaja nikabeba mimba ya huyu mtoto. 2022 hiyo hiyo, sijachelewa. Baada kama miezi 6 nikabeba mimba ya huyu hapa. Kwenye mimba ya huyu sasa changamoto zikawa nimeshakuwa na maswali mengi sana muone, nasema kwa nini mimi nazaa watoto wanakufa, kwa nini hivi? Unajua ukishatokewa na kitu kama hicho, majirani watu wanakusema na nini. Basi kwa sababu mimi na imani yangu sijawahi kuwazaga kuamini kitu kingine tofauti na Mungu. Nikasema hapa ni kumng'ang'ania Mungu. Nikaanza sasa kutafuta namna ya kupata msaada wa nguvu nyingine, yani niongeze nguvu ya maombi, maana kwa mimi mwenyewe nilikuwa siwezi kutokana na hali niliyokuwa nayo tayari ya ujauzito, siwezi kusema labda nafunga, maana Biblia inasema kuna vifungo vingine pasipo kufunga na kuomba havitoki. Kwa hiyo kusema kupambana mimi mwenyewe nikawa nashindwa. Nikawa natafuta nitafanya nini, yani hivyo naomba jinsi ninavyoweza, maana nimeshaona hii ni vita katika ulimwengu wa roho, siwezi kuwa ni mimi tu kupoteza watoto. Hapana. Nakumbuka siku moja ndo mimba yangu sasa hii ya huyu mtoto ina miezi 6. Rafiki yangu, kuna dada mmoja rafiki yangu akaja. Akaniambia nina mimba hapo, akaniambia vipi sasa? Yeye ana mtoto wake mkubwa kidogo kuliko huyu. Akaanza kunielezea vipi unaendeleaje vizuri sijui na nini, akawa alikuwa anajua changamoto zangu za huko nyuma. Nikamwambia hongera na umejifungua mtoto mzuri, asante. Basi akaniambia lakini huyu mtoto nimempata ni nguvu za Mungu zimenisaidia. Kuna shemeji yangu mmoja amenisaidia sana. Alikuwa tunaomba labda singine hata nimeota ndoto nampigia simu, yani amenivusha kwa kweli, amenisaidia pasipokuwa kawaida. Kwenye maombi, kwenye nini, kiota usiku nampigia, yani yupo huru kabisa. Kuja ni kuconnect naye ili akubebe na wewe uvuke. Basi akanipa namba za yule mtumishi ambaye ni shemeji yake. Simjui anijui. Amenipa tu hiyo namba, ametuconnect ili anisaidie kunifanyia maombi. Basi siku moja yule mtumishi baada ya kupewa namba akaniambia huyu mtumishi yuko safarini, anatoka Arusha kuja Dar. Kwa hiyo anaweza kafika kwenye mida ya saa 4 hivi, kwa hiyo mpaka kwenye saa 5 hivi atakuwa ameshafika nyumbani, labda ameoga, amepumzika, ndo anaweza kupigia simu. Akanipigia simu kweli saa 5. Simu ikaita. Asipokee mwanaume. Halo, kaanza kujieleza. Mimi yani neema tu ya Mungu, watumishi tu wa Mungu jamani, mna neema. Akaanza kujieleza mwenyewe, mimi ni mtumishi wa Mungu, sijui niko Bagamoyo, nimepewa namba na dada mmoja anaitwa Pendo, akanipa namba za huyu dada, ana changamoto hii hapa, nimfanyie maombi. Akajieleza, wakati anajieleza mimi nikashtuka. Nikamwambia naomba hiyo simu ni yangu. Akachukua ile simu akanipa. Basi nikapokea ile simu, bwana sasa mtumishi Amina, unaendeleaje vizuri? Akanitia moyo, akaniombea ni kwenye simu. Kamaliza hapo. Nilivyomaliza kuongea na ile simu, mwanaume tangia nimepokea ile simu ametuna, amekuwa kama kobra. Hanaema juju hivi. Anasubiri nitamaliza tu saa ngapi. Mimi nimelala. Tumemaliza kuongea na mtumishi, amenifanyia maombi, amemaliza. Akaniambia huyo ni nani unaongea naye? Anatetemeka mwanaume. Unaongea na nani? Nikamwambia ni mtumishi wa Mungu. Unamjua? Nikamwambia mimi simjui. Yaani umemtoa wapi?
Nikamwambia mimi nimepewa namba na rafiki yangu na nini, amepita changamoto kama zangu na mimi nimekuwa na changamoto ya kupoteza watoto. Sasa kwa sasa hivi sitaki tena kukaa kimya. Nataka angalau, maana hata yule mwanamke alikuwa anatokwa na damu walimpeleka kwa matabibu mbalimbali. Wakafika mahali wakawa wamechoka. Lakini hawakukaa kimya, walitafuta msaada kwa miaka yote hiyo. Basi nikamwambia na mimi sasa hivi sitaki kufanyaje? Sitaki kukaa kimya. Kwa hiyo nataka, kwa hiyo huyo unamjua, unamfahamu, wengine ni waganga wa kienyeji, unaniletea mambo ya kishirikina hapa, sijui imepanda imeteremka, sijui imefanyaje. Nikamwambia kwani huwezi ukaenda pale KKKT ukaomba? Huwezi ukaomba? Nikamwambia sawa, lakini kuna vifungo vingine pasipo kufunga na kuomba vitoki. Mimi siwezi kuomba, lazima nitafutie watu watakaosimama na mimi ili nivuke kwenye hii hali nilionayo. Mimi kila siku naenda ni wakurudi na mabegi, wenzangu narudi na watoto. Nikamwambia sitakubali. Basi nakwambia alinishushia kibao kimoja. Nikasema kwa sababu ya Mungu nitahakikisha. Nikamwambia mimi mtumishi simfahamu, lakini huyu mtumishi ni mtumishi wa Mungu. Na Biblia inasema tutawatambua kwa matunda yao. Na mimi mtumishi ambao si wa kweli, mimi na Roho Mtakatifu ndani yangu, nitajua huyu mtumishi ni wa kweli au si wa kweli. Nitakapofanya nini? Nitakapomsikiliza. Mimi sijamsikiliza, nitajuaje kama ni wa kweli au si wa kweli? Kila mtumishi, kila mtu mwenye changamoto ana mtumishi wake ambaye Mungu ameweka kitu ndani yake. Kwa hiyo huwezi kujua kama naweza nikavuka kupitia huyu. Jamani, mume wangu nafikiri alinielewa. Alikuwa mkali. Yaani kama vile nimeenda sijui kwa mganga wa kienyeji. Kama vile sijui ni amenikuta sijui wapi. Mpaka nikasema jamani kuna nini? Yaani mimi natafuta maombi. Yeye hataki kabisa hilo swala. Alinipiga kibao kimoja. Nililia mpaka basi. Na kuanzia hiyo siku hakuongea na mimi tena. Yaani wewe mwanamke ni mwanamke mshirikina wewe. Unaongea na washirikina huko. Yaani aliongea maneno mengi. Kuanzia hiyo siku tulianzia hapo, tukaanzia hapo, tukaanzia hapo, tukaanzia hapo mpaka tukaenda kuna mama mmoja hivi ambaye ni kama mama yake wa hiari hapa mjini, akaenda kunishtaki. Siku nyingine na mimi nikaenda kumshtaki. Vurugu zikaanzia hapo. Mara ya mwisho tulienda kwa huyu mama yake wa hiari. Nilienda mimi kushtaki. Maana alinipiga tena. Na mimba sasa hiyo miezi 7. Alinipiga tena. Alinipiga kwa sababu gani? Kuna changamoto ambayo tulikuwa tunaipitia. Katika changamoto hiyo tunaipitia maisha magumu na nini, tulikuwa tunacheza mchezo. Akapokea hiyo hela mchezo. Sikuona la heri wala la shari humo ndani. Sikuona chochote. Sasa hiyo siku mpaka ananipiga nikamuuliza, nikamwambia hela umepeleka wapi? Mbona sijaona chochote ulichofanya na nimeambiwa umepokea hela mchezo? Wewe anakuhusu nini? Wewe ni mwanamke unapenda kufuatilia mambo ya wanaume. Nikasema sasa kufuatilia mambo ya wanaume, akati hela hapa unaitoa ndani, wewe anayekuja kuchukua hela mchezo anakuja hapa mimi nampa, saa nyingine tunaishi maisha magumu, tuna meki, tunafanya hivi. Wewe mpaka umepokea hiyo 230,000, sijaona chochote umepeleka. Babangu alikuwa ananidai, sijui nilikuwa nafanyaje, nyingine nimetumia watoto wangu. Nikamwambia sasa swala la kutumia watoto wako sio shida, wale ni watoto wako, mimi siwezi kawakataa, ni watoto wako, lakini kwa nini usinishirikishe? Kwa nini usiniambie? Maneno yakaanzia hapo. Mwanamke una roho mbaya sana. Ulivyosikia nimewatumia watoto wangu hela, imekuwa ni kosa, imekuwa ni shida. Aliongea maneno mengi na kesi ilianzia hapo. Mwanaume akakaa kipindi hicho hajapata kazi, tunavurugana hivyo hivyo. Baadaye akaja akapata kazi. Alipopata kazi akaondoka nyumbani, kabeba begi, nguo zake zote, kaondoka. Kumbe ndo amepata kazi, kabeba na begi na mwanamke tena kaenda akampata huko huko. Akaenda akaoa mwanamke. Yaani kutoka kwangu tu akaenda akaoa. Pika kupakua. Mimi tena nimeachwa hapo na tumbo langu hili hapa. Mimba miezi 8. Nilikuwa nafanya biashara zangu huko nyuma mpaka ilipofika miezi 8 nikashindwa. Na huyu mtoto nilimbeba tumboni alikuwa ni mkubwa sana. Kwa hiyo nikashindwa. Nikakaa maisha magumu, nikawa nasaidiwa na watu. Mwanaume hana habari. Tumepita huko nyuma kwenye maisha magumu. Mwanaume hana kazi. Mimi kipindi hicho nilikuwa nafanya biashara tunakula. Anafanya biashara hivyo. Anafanya biashara. Alivyokuja kupata kazi, akabeba begi, akaenda akaoa.
Akatulia huko, mimi tayari nimeshaachwa sasa hiyo na tumbo. Na siku hiyo anaondoka na begi, nipo namwangalia hivi. Nina hasira ziko hapa. Namtizama hivi. Naambia kuna ulichosahau humu ndani? Kama kuna ulichosahau chukua, ondoka kwenye maisha yangu. Hasira ziko hapa. Akaondoka akaenda akaoa, akaendelea na maisha yake.